Na mimi niwaambie matarajio kwa sisi ambao Mheshimiwa Rais ametuteua tumsaidie katika mkoa wa Dar es Salaam kwa nafasi mbalimbali ni makubwa.
Unapokusanya mapato lazima uangalie mahusiano yako na wale ambao unaenda kutafuta mapato kwao. Hivi unapoenda kufuatilia mambo ya mapato, unatakiwa unafuatilia takwimu, unafuatilia kama mtu amelipa au hajalipa. Ukifika unaanza kumpiga Tanganyika jeki. Unafika umelipa hujalipa, unamkata mtama. Huwezi kupata compliance kwa utaratibu huo. Ni image gani walionayo wanapotuona? Wanaona sisi tunawabambikia, tunawapa rate ambazo si sahihi, tunawafanyia harassment, si ndio? Tukifika wanafunga maduka. Mimi niseme tu kwamba katika kuhakikisha tunaboresha mapato katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, nyinyi mna nafasi kubwa zaidi kuliko tulionao sisi katika nafasi zetu. Nyinyi ndio watendaji wa ngazi za mwanzo. Hawa watu mnaishi nao, mko nao katika maeneo yenu, mnatakiwa mwafahamu, mjue changamoto zao. Na mara nyingine mimi nikipata, akija mtu mfanyabiashara ana changamoto, ananieleza yeye, napata shida. Nategemea wewe ndio unieleze kwetu tuna changamoto hii. Kwa hiyo unapoona mwenyewe amekuja, it means kwamba miongoni mwa watendaji wetu hawafanyi kazi zao sawa sawa. Lakini kama nilivyosema mwanzo, nina imani sana na timu yenu. I'm proud to be kiongozi wenu. Sifa kubwa tulionao Dar es Salaam, tukiamua tunaweza. Kubwa, tushirikiane, kila mtu afanye wajibu wake. Inawezekana. Dar es Salaam, nasema wakati wote tunaitwa ni kaka mkubwa. Tuonyeshe mfano. Ni aibu, lazima niseme, kujifunza kupo, lakini matarajio yetu ni kwamba wengi waje wajifunze kwetu, kidogo tukajifunze kwa wengine, si ndio? Kaka mkubwa anaonyesha njia. Wataalamu wote wako Dar es Salaam, taasisi zote za kitaalamu, vyuo vikuu na nini yanaweza kutusaidia yako Dar es Salaam mengi. Tunashindwa wapi?